Arusha na Dar es Salaam na kufanikiwa kukamata jumla ya kilo 54,506.553 za dawa za kulevya za mashambani na viwandani pamoja na kuteketeza ekari 262 za mashamba ya bangi. Dawa zilizokamatwa ni kilo 54,489.65 za bangi, mirungi kilo 10.3, heroin gramu 90.93, cocaine gramu 1.98 na kilo 4.623 za aina mpya ya dawa ya kulevya inayoitwa methylene dioxypyrovalerone, kwa kifupi MDPV, iliyokamatwa jijini Dar es Salaam ikisafirishwa na raia wa nchi ya Komoro. Aidha, jumla ya watuhumiwa 72 akiwemo raia wa Komoro anayeitwa Ahmedi Bakari Abdu mwenye umri wa miaka 32 wamekamatwa kuhusiana na dawa hizo, na baadhi ya watuhumiwa waliokamatwa tayari wameshafikishwa mahakamani. Kuna kwenye hii operation tulioifanya tumekamata jumla ya watu 72, mmojawapo akiwa raia wa nchi ya Komoro, huyu ambaye anaitwa Ahmed Bakari Abdu mwenye umri wa miaka 32, ambaye yeye tulimkamata jijini Dar es Salaam akiwa anasafirisha hii aina mpya ya dawa ya kulevya ambayo ni kwa mara ya kwanza imekamatwa hapa nchini Tanzania. Methylene dioxypyrovalerone au kwa kifupi MDPV ni dawa mpya ya kulevya iliyo katika kundi la vichangamshi inayotengenezwa kwa kutumia kemikali bashirifu. Dawa hii ina kemikali inayoweza kuleta madhara ya haraka kwa mtumiaji ikilinganishwa na dawa nyingine za kulevya. Dawa hii imeongezwa nguvu ya kilevi inayozidi cocaine, heroin na methamphetamine. Hii dawa mpya hii ambayo kwa kifupi inaitwa MDPV ni dawa mpya na ni mara ya kwanza kukamatwa nchini Tanzania. Baada ya wataalamu wa kemia kuipima, wamebaini kwamba kemikali zilizotumika kuchanganya dawa hii ni kali, lakini ina kiwango cha juu cha kemikali na madhara zaidi ya cocaine na dawa mpya nyingine ambayo tulikamata hivi karibuni aina ya methamphetamine. Kwa hiyo athari yake kwa mtumiaji ni kubwa na madhara yake ni makubwa haswa katika afya ya akili. Kwa hiyo hawa watengenezaji wa dawa za kulevya wameanza kubuni mbinu mbalimbali za kutengeneza dawa mpya mbalimbali kwa kutumia kemikali bashirifu mbadala wa zile dawa tulizozizoea ambazo ni heroin, kokeni na nyinginezo, ikiwemo ile mpya ambayo tulikamata mwaka jana ambayo aina ya methamphetamine. Sasa kadri wanavyobuni na kutengeneza dawa mpya, wanazidisha kilevi na kemikali, ambapo wale watumiaji madhara yake ni makubwa zaidi, tofauti na zile dawa ambazo tumezizoea hapo zamani. Kwa hiyo tutajikuta kwamba tutakuwa na waraibu wengi endapo hizi dawa zitaingia kwa wingi nchini na duniani kwa ujumla, kwa sababu hili janga ni la dunia. Nchi zote duniani zinapambana kuhakikisha kwamba zinaondoa hizi dawa zinazoendelea kutengenezwa. Hawa watengenezaji wanaendelea kubuni dawa mpya. Kwa hiyo tunashirikiana pia na nchi zote duniani ili kuhakikisha kwamba tunapiga vita na kila dawa mpya inayogundulika, inayotengenezwa, tunaibaini mapema, tunaikamata, lakini pia tunatoa elimu pia kwa wale watu ambao wanahusika tunaoshirikiana nao ili kuhakikisha kwamba tunazibaini mapema hizi dawa mpya zinazoingia kwenye nchi zetu ili kuhakikisha kwamba tunazikamata, tunazicontrol mapema zisiendelee kuathiri wananchi ambao watazitumia. Aidha, dawa hii ya kulevya huuzwa kwa njia ya mtandao, yaani internet, na husafirishwa kupitia kampuni za usafirishaji vifurushi kwa kuwekwa chapa za majina bandia kama vile Bath Salt, Ivory Wave, Plant Fertilizer, Vanilla Sky au Energy. Hizi dawa mpya kwa sababu ni mpya na watu wengi hawajazibaini, hata ukikutana nayo pengine unaweza usielewe kama ni dawa ya kulevya. Kwa hiyo wanabuni majina mbalimbali, wanayafunga na zinasafirishwa kwa njia ya vifurushi kupitia hizi kampuni za usafirishaji vifurushi kutoka nchi mbalimbali.
Ili na kuweka haya majina ambayo ni majina bandia ili wale wanaosafirisha wasiweze kubaini kama ni dawa za kulevya. Kwa mfano, huyu Mkomoro ambayo tumemkamata akisafirisha hizi dawa, alizisafirisha kutoka nje kwa kutumia hivi majina bandia na vinasafirishwa kupitia vifurushi kwenye makampuni mbalimbali haya yanayosafirisha vifurushi kutoka nje ya nchi kuingiza ndani, na yakishafika hapa wanavichukua kama vifurushi ndo wanaanza kusambaza kwa watumiaji wa dawa za kulevya. Kwa hiyo umeona ni ujanja ambao unatumika na hao wasafirishaji wa dawa za kulevya. Na huyu Mkomoro tumemkamata hapa jijini Dar es Salaam. Hizi dawa anaagiza kwa njia ya mtandao, zinakuja kwa njia ya vifurushi, akipokea ndo anaanza kuzisambaza katika maeneo mbalimbali. Lakini bahati nzuri tuliweza kubaini hii mbinu mapema na tumemkamata na hatua za kisheria zinaendelea kuchukuliwa. Kwa hiyo tunayaomba pia makampuni yote ya usafirishaji vifurushi, pamoja na kwamba tutakaa nao, tutawapa elimu pia kuhusiana na hili jambo na kuhusiana pia na hizi aina mpya ya dawa zinazoendelea kuzalishwa duniani, ili kuhakikisha kwamba wanapoona jambo lolote ambalo hawana uelewa nalo waweze kutoa taarifa mapema kwenye mamlaka, ili tuhakikishe kwamba tunachukua hatua mapema kuthibitisha hicho kinachosafirishwa ni kitu cha aina gani na kuweza kuchukua hatua kwa haraka. Ndugu waandishi wa habari, katika operation tulizozifanya tulibaini uwepo wa mashamba makubwa ya bangi katika hifadhi za misitu ya Ubangu mkoani Shinyanga na Mabatini mkoani Tabora, ambapo wahalifu hao wamekata miti katikati ya misitu tajwa na kulima bangi. Kwa kushirikiana na tulipata ushirikiano mzuri kutoka wakala wa misitu, tulifanya operation ya kuteketeza mashamba hayo na kuwakamata wahusika. Kwa hiyo katika hizi operation tulizofanya, kama tulivyotangaza awali kwamba tutafanya operation nchi nzima katika mikoa yote kuhakikisha kwamba madawa za kulevya zinazozalishwa hapa nchini ikiwemo bangi pamoja na mirungi, tunafanya operation na kuhakikisha kwamba tunateketeza hayo mashamba. Ndivyo tulivyofanya katika hii mikoa. Lakini katika mkoa wa Shinyanga na Tabora tumebaini katika hiyo misitu wanaingia katikati ya misitu inayomilikiwa na TFS, wanakata miti, wanaotesha bangi. Na picha tutakazowatumia ambazo tumefanya operation huko mtaona na mtathibitisha kwenye hii misitu, katikati ya misitu. Lakini pia operation tuliyoifanya sasa hivi tumefanya tofauti kidogo. Tulichokifanya, tulichukua wananchi katika maeneo hayo wakafyeka zile bangi katika maeneo. Kwa hiyo sasa hivi mtaona pia katika operation hii ni tofauti kidogo. Wale wanaofyeka zile bangi na kufanya zile operation ni wananchi wenyewe tuliwachukua katika maeneo husika kuhakikisha kwamba tunasaidiana nao katika kuhakikisha kwamba tunatokomeza dawa za kulevya nchini, na wao wanakuwa ni sehemu ya mapambano ya kutokomeza dawa za kulevya nchini, kutokana na kwamba bangi na mirungi ni dawa za kulevya zinazolimwa na kuzalishwa hapa nchini. Kwa hiyo zinaathiri watu wengi zaidi kuliko hizi dawa za viwandani ambazo zinasafirishwa kutoka nchi za nje. Kwa hiyo tuombe pia wananchi tuendelee kushirikiana kuhakikisha kwamba tunaendelea kubaini hayo mashamba, tunaendelea kubaini misitu ambayo inaendelea kutumika kulima dawa za kulevya na uharibifu unaofanyika kule na kuharibu uoto wa asili, ili tuhakikishe kwamba tunashirikiana nao katika kufanya hizi operation na kuhakikisha kwamba tunamaliza hili tatizo la uzalishaji wa dawa za kulevya hapa nchini. Na tuhakikishie wananchi hili tutalifanya kwa weledi, tutalifanya kwa kushirikiana na wananchi wenyewe, lakini pia na mamlaka zinazohusika na misitu, ili kuhakikisha kwamba misitu yetu tunailinda, uoto wa asili tunaulinda, kuhakikisha kwamba kwenye hiyo misitu hakui na mashamba ya bangi. Na tutaelekezana na tutashauriana na tutahakikisha tunatoa ushirikiano wa kutosha kwa wananchi wote na mamlaka husika ili kuhakikisha kwamba tunatokomeza hili tatizo la dawa za kulevya zinazozalishwa hapa nchini.